There is one woman ametusimamia sana. Mpaka najiuliza niko Gen Z ama niko millennial. Na amefanya kazi kubwa sana. Na huyo mami tunampenda, si ndio? Na huyo mami tunampenda. Na ni yeye atafinalize hapa kwa haraka, alafu nilete Bishop tuendelee with the rest of the program. Now, help me to welcome one and only our mother wa Gen Z, Kenyans for Kenyans. Wapi makofi ya Priscilla wa Imani? Priscilla wa Imani, kuja. Priscilla wa Imani, oka. Priscilla, oka. Wapi top shot ya Priscilla wa Imani?
Gen Z oe! Gen Z power! Kenyans for Kenyans. Hiyo ndio hashtag yetu, si ndio? Wamama power! Wamama viva! Wamama power! Wamama viva! Bishop Benson Gathongo, mbele yako ni Priscilla wa Imani. Reverend Joy Benson, najulikana kama Priscilla wa Imani. Kitu ya kwanza ni wajulishe ya kwamba mimi ni mshirika hapa. Pulo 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 pulo. Si tunahitaji pesa. Priscilla amekuja akiwa amebeba pesa, na kitu ya kwanza Bishop, Nakuru Town tunapeperushwa moja kwa moja na wa Morgan Wholesalers. JCM Church iko live kwa wa Morgan Wholesalers. Wa Morgan Wholesalers ametupea 50,000 Kenyan money.
Wapi makofi ya Morgan Wholesalers? 50,000.
Na amesema amempea kijana mmoja kazi.
Oya, watu wangu. Watu wangu, hello. The reason why nimeita Priscilla kwa sababu tumekusanya vikundi zingine zinataka kupea Baba Kaluma pesa. Siwacha atutajie tunasherehekea, si ndio? Si tulikuja wasaidike. Hello? Top shotter. Top shotter. Thank you.
Nataka kampuni zote, kama wewe uko hapo na uko kwa timu yangu, nikianza na Petals Nutrition Clinic, kujeni hapa. CID umepewa kazi na wa Morgan Wholesalers, kuja hapa.
Wapi makofi ya CID amepewa brand ambassador pia? Mpigeni makofi mazuri.
Branda.
All right.
Kampuni zote zenye ziko nyuma yangu karibuni hapa. Petals Nutrition Clinic karibuni hapa kwa sababu wako na check. Haya, sasa nataka kutaja majina ya wafanyibiashara. Wafanyibiashara wenye wamenifuata. Tuanze na mimi, jina ya biashara najulikana kama Imani's Haven, na mimi biashara yangu na nyinyi iko tu hapa Kihunguro. Na kwa hivyo mimi kama Priscilla wa Imani wa Imani's Haven nitahakikisha ya kwamba nyumba ya Karuma Boy ikimalizika, ni mimi Imani's Haven nitapeana carpet zote, doormat zote na beddings zote na curtains zote.
Wapi makofi ya Priscilla wa Imani? Amepatiana carpets.
Imani's Haven.
Thank you.
Tuko na Petals Nutrition Clinic, mwenye amesimamia ni huyo. Tupe pesa zako zidhibitishwe na MC Chris. Tuko na
Akwa, just a minute. Sister yake Kaluma ako wapi? Kuja kuja. Nataka unichukulie hizi pesa haraka haraka. Kuja kuja. Niwekee pay bill before tuende haraka. Kazi yako ni kudhibitisha. Petals wanatupea ngapi?
Wewe Feri unanifanyia mahesabu. Pesa zenye zimeingia kwa simu yangu ni 120,000, na kwa hivyo ni 50,000 ya kutoka kwa Morgan Wholesalers, 50,000 kutoka kwa John wa Phone Place Kenya. Na niko na kijana mmoja anaitwa Githua Man. Sijui unangojea nikuite kwa nini. John wa Phone Place Kenya wakiwa na investor mwingine anajulikana kama Phone Store wametupea 50,000 na ziko kwa simu yangu.
Tuko na mtu mwingine anajulikana kama Quinsa Restaurant. Quinsa Restaurant ndio huyo atatoa pesa zake zithibitishwe na MC Chris.
Quinsa
Tuko na mtu daktari mwingine anaitwa Dr. Spice. Tuko ndani ya nyumba na Infinite Beauty. Nikikuita kuja haraka ndio tuweze kuendelea haraka haraka. Tuko na Dr. Geshu, mlimuona hapa, daktari wa Mandasho alitoa pesa zake. Tuko na Latest Furniture. Latest Furniture, kijana mdogo kutoka Nyeri Town. Tuko na Captain Samir kutoka pale TikTok alitupea 18,700 Kenyan money. Pesa zilienda kwa simu ya Karuma Boy. Tuko na pesa zingine kutoka, tuko na support kutoka kwa Juja Mabati. Juja Mabati wanatupea mabati ya nyumba mzima. Tuko na nani mwingine, Joyce wa Dice Beauty ametupea 10,000, ziko kwa simu yangu, nitazitoa. Tuko na Mzuri Woodcraft and Hardware, milango zote za hiyo nyumba na mbao zenye zitatumika kwa nyumba ya akina Karuma Boy wameweza kupeana. Tuko na The Mark Hotel pia na wapongeza. Tuko na Kezi Unique. Kezi Unique ametupea 10,000. Yeye uanga ako pale Nyayo Market, Nyayo Market Ngara, kazi yake ni kutengeneza nywele. Tuko na Pama Collections ambaye amempa mama nguo.